Mdhamini ndani ya sadaka ya nadhiri. Twende kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 122. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Twende Waebrania 7:22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Twende Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Andika udhamini wa mdhamini kinadhiri ni aina ya udhamini aupatao mtu wa Mungu kupitia sadaka ya nadhiri. Somo letu hili lina vipengele vingi sana, lakini leo tunakwenda kuangalia malengo makubwa manne. Lengo la kwanza, utumie sadaka ya nadhiri kudhihirisha uhusiano wako na mdhamini wako kiagano katika mfumo wako wa kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Mwanzo 28 ule mstari wa 20 hadi 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami. Maana yake tunapoongea habari ya lengo la kwanza, unaona Yakobo anasema Mungu akiwa pamoja nami. Maana yake anaelezea uhusiano wake na huyo Mungu. Bwana ukiwa pamoja nami. Kwa si kila mtu anakuwa pamoja na Mungu, lakini Yakobo akaweka nadhiri akasema, Bwana ukiwa pamoja nami. Maana yake hapa nataka kuonyesha swala la uhusiano wa yeye Yakobo na mdhamini wake ambaye ni Mungu aliye hai. Akamwambia, Bwana ukinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu. Halo. Maana yake anaonyesha uhusiano wake ambao anauwekea nadhiri sasa. Ndiyo maana nikaandika nikasema, utumie sadaka ya nadhiri kudhihirisha uhusiano wako na mdhamini. Sasa kwa wale ambao hawaelewi kisa kilichokuwepo hapa, ni kipindi ambacho Yakobo sasa anawindwa kuuawa na kaka yake Esau. Kwa inamlazimu akimbie. Anakimbia kwenda Padarani. Padarani anakwenda kutafuta maisha. Lakini safari yake hii anataka au anamuomba Mungu awe mdhamini wake kisafari. Kwa baba, mama na wewe, kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye maisha yako ya kiuchumi unayoyaendea, unahitaji kuwa na mdhamini akudhamini utokapo, akudhamini uingiapo, akudhamini kiroho na akudhamini kiuchumi. Yakobo akaweka nadhiri akasema, maana yake nadhiri ya udhamini ina uwezo wa kusikia kile unachoisemesha ama unachokibebesha ndani yake kwa kusema. Yakobo akasema, Bwana ukiwa pamoja nami, Bwana ukinilinda, Bwana ukanipa chakula, Bwana ukanipa nguo nikavaa, wewe utakuwa Mungu wangu. Akaweka nadhiri.
Kwa nadhiri ya udhamini ina uwezo wa kusikia kile unachokisemesha. Kwa hiyo kabla ya nadhiri, kabla ya kutoa nadhiri ili ikuzalie kitu unachokusudia, lazima uisemeshe hiyo nadhiri yako. Lile kusudio lako la kuweka nadhiri ya udhamini litatimia tu endapo utasemesha hiyo nadhiri. Kwa hiyo hatuweki nadhiri mbele za Bwana kibubububu, lazima nadhiri isemeshwe. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22, Yakobo akaweka nadhiri akasema. Na wewe weka nadhiri, sema. Sema kwa habari yako, sema kwa habari ya biashara, sema kwa habari ya huduma, sema kwa habari ya kesho yako, sema wakati unaweka nadhiri ya udhamini. Yakobo akaweka nadhiri akasema. Msisitizo hapo ni kusema. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Yakobo anasema. Anasema kwenye nadhiri yake. Anasema, Bwana ukinilinda, Bwana ukawa nami, Bwana ukanipa chakula, Bwana ukanipa mavazi. Hayo ni mahitaji yake ambayo alitaka Mungu amdhamini. Akasema, nikirudi mahali hapa Mungu, wewe utakuwa Mungu wangu, nami katika kile utakachonipa nitakutolea zaka ama fungu la kumi. Akaweka nadhiri, akasafiri. Lengo la pili la somo letu, utumie nadhiri ya udhamini kufungua lango la msimu wako mpya kiuchumi. Utumie nadhiri ya udhamini kufungua lango la msimu wako mpya kiuchumi, kielimu, kihuduma, kindoa, ili Kristo Yesu awe mdhamini wako langoni. Utumie nadhiri ya udhamini kufungua lango la msimu wako mpya kiuchumi, ama kielimu, ama kindoa, ama kihuduma, ili Kristo Yesu awe mdhamini wako langoni. Kumbuka andiko letu la kukumbuka Waebrania 7:22. Biblia inasema Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora. Twende kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 13. Hivi Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi? Ikawa wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda au wanyama walikuwa na milia milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Kila mmoja wetu aseme amina. Utumie nadhiri ya udhamini kufungua lango la msimu wako mpya kiuchumi, ama kielimu, ama kindoa, ama kihuduma. Inafatana wewe unafanya nini. Kwa hapa tuliposoma tunakumbushwa Yakobo alikotokea. Kwenye lengo la kwanza tumeona Yakobo anaweka nadhiri pale Betheli. Anasema, Bwana ukinilinda. Sasa kalindwa, kashafika Padalani, kafika alikokuwa anakwenda, kafika Dar es Salaam, kafika Mwanza, kafika mkoa fulani, kafika nchi fulani alikokuwa anakwenda kwa ajili ya mambo yake ya uchumi. Nimetumia lugha ya huku. Inawezekana hata wewe kuna mahali unakusudia kwenda kwa sababu kuna green pastures yako, kuna maisha unayatafuta mkoa fulani, Kuna maisha unayatafuta wilaya fulani, kuna maisha unayatafuta kwenye pori fulani, kuna maisha unayatafuta kwenye mji fulani. Kote kote ni kutafuta, unahitaji mdhamini akudhamini kwenye lango la utafutaji. Kwa Yakobo anakwenda kutafuta. Naomba andike sentensi namna hiyo. Naongea na watu ambao mmetoka mikoani mkaja ndani ya jiji hili kwa habari ya kutafuta, mmekuja kutafuta. Kwa bila mdhamini ndani ya mji huu hutapata ulichokusudia kupata. Kwa hiyo ili upate unahitaji mdhamini akudhamini langoni ili upate ulichokusudia kupata. Kwa Yakobo wakati anaenda akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, ukinisafirisha nikaenda nikafika, ukanipa chakula nikala, ukanipa maji nikanywa, ukanipa nguo nikavaa, ukanipa na mali, nikirudi hapa wewe utakuwa Mungu wangu. Tunaposoma Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 13, Yakobo sasa ametimiza miaka 20 ugenini. Inawezekana hata wewe umetimiza miaka kadha wa kadha katika jiji hili. Lakini Yakobo Mungu anamtokea. Anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Tulikutana miaka 20 iliyopita. Ulipoweka nadhiri, ukaisemesha nadhiri yako, mimi Mungu nimekuwa mdhamini wako. Andika, Mungu anajifunua katika lango la udhamini kwa Yakobo, lengo kumthibitishia kwamba anamfungulia mlango wa kiuchumi uliokuwa umefungwa na muonezi. Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, Labani alimuonea Yakobo kwa muda wa miaka 14. Alibadilisha mshahara wake mara 10. Kwa habari ya kudhurumu, mzee Labani alikuwa na dhurumu na alimdhurumu Yakobo. Miaka 7 ya kwanza alimpa mwanamke anaitwa Lea. Miaka 7 ya pili akampa mwanamke anaitwa Raheli. Kwa miaka 14 Yakobo aliyomtumikia Labani aliambulia kuoa wanawake wawili. Alipozaliwa Yusufu, Biblia inanieleza waziwazi, ndipo mtumishi wa Mungu Yakobo akamwambia Labani, saa imefika sasa, nami niangalie mambo ya nyumba yangu, maana yake naondoka. Labani akamwambia Yakobo, ukisoma pale anasema mali yangu ilikuwa chache, sasa imeongezeka. Wanyama wangu walikuwa nakufa, sasa hawafi, kwa sababu Mungu wako amenibariki. Unaweza ukafanya kazi kwa Labani, Labani akabarikiwa kwa kupitia mikono yako, lakini wewe ukawa huna chochote, kwa sababu ulipoenda kwa Labani kufanya kazi hukuweka udhamini kwenye nafasi unakofanyia kazi. Kilichomfanya Yakobo, andika, akae miaka 14 bila mali kwa Labani ni uzembe wake. Alipofika Padan kwa Labani, hatuoni anamuita Mungu kwenye mfumo ule ambao alimwambia Mungu, naomba uende na mimi. Yeye alipokaribishwa akafurahia kula, akafurahia kuoa, akafurahia kuzaa. Sasa watoto wamefika 11. Hana ng'ombe, hana kiwanja, hana chochote. Ndipo akakumbuka mdhamini wake waliyekutana miaka 20, miaka 14 iliyokuwa imepita. Ukisoma mahali pale akasema tuweke agano. Kwa ndani ya udhamini kuna agano. Ndani ya sadaka ya nadhiri kuna agano. Kwa hapa anamsemesha, anamwambia, labda nikusaidie. Ukisoma kitabu hiki tumeeleza nadhiri ina vitu vitatu, ina kiapo, ina ahadi, ina agano. Kwa utakaposoma utaelewa, siwezi mimi nikarudi huko. Twende kitabu cha Mwanzo nikusaidie kidogo. Ule mstari wa 25 Mwanzo 30. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Mstari wa 28. Labani akamwambia Yakobo akasema, sema mshahara utakao nami nitatoa. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, naye imezidi kuwa nyingi. Bwana amekubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Bwana asifiwe. Kwa hapa unaona Yakobo anaongea na Labani, Mwanzo 30 utaisoma pale. Anamwambia sasa umefika wakati wa mimi kwenda kuangalia mambo yangu mwenyewe, yale niliyoyawekea nadhiri, yale niliyomwomba Mungu anisaidie, yale niliyoomba Mungu anidhamini. Sasa ni wakati wa kuiangalia hayo mambo yangu. Sema amina. Kwa Yakobo wakati anaingia kwa Labani alikuwa na mambo yake. Alipofika kule akayaweka pembeni, akachukua mambo ya Labani. Labani akampa mke, Labani akamwongezea mke. Miaka 14 ikapita. Kumbe anamchezea shere. Kwa katika kufanya kazi zako, wiki iliyopita ile nilifundisha uwe na kipaumbele. Yakobo alipoingia kwa Labani hakusimamia kipaumbele, akaanza kuoa wakati hakwenda kuoa. Kipaumbele chako ni nini unapotaka Mungu akudhamini? Kwa ukiacha kipaumbele ambacho unataka Mungu akudhamini, Mungu atakusubiria mpaka kipaumbele chako utakapokiweka mbele. Kwa kilichofanya Labani apate nafasi ya kumdhulumu Yakobo ni uzembe wa Yakobo, hakusimamia kipaumbele chake. Wale mnaosoma, tumesoma Mwanzo 28 mstari wa 20 23, mule ndani Yakobo akutaja mambo ya ndoa. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, moja, akanilinda katika njia niendeayo, mbili, na kunipa chakula nile, tatu, na nguo nivae, nne, nami nikirudi kwa amani, tano, katika nyumba ya baba yangu, tano, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa Yakobo alikuwa na vipaumbele sita, lakini angalia miaka 14 hakuna kipaumbele alichokisimamia. Matokeo yake akapewa kipaumbele cha mwajiri wake. Kwa watu wengi tunapishana na Mungu katika yale aliyotuambia kwa habari ya kesho zetu. Tunapokwenda kwenye maeneo tunakutana na watu wana program zao zinatumeza. Leo usimezwe na program za watu, simamia kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yako. Kwa nimesema Mungu anajifunua kwenye lango la udhamini. Bwana akawa mdhamini wa Yakobo mwaka wa 15. Ulipofika mwaka wa 15, Biblia inasema Bwana akamdhamini Yakobo. Maana yake akasimama badala ya Yakobo. Mdhamini ni yule anayesimama badala ya. Zaburi 119 mstari wa 122 anasema, E Bwana, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasimuonee. Kwa hapa Bwana akashuka mzima mzima ili amdhamini Yakobo kwenye nafasi yake aliyokuwa anachunga. Bwana akaingia machungani. Ndivyo atakavyoingia kwenye kazi yako unayoifanya ndani ya mwaka huu. Ukimuita mdhamini atakudhamini. Bwana akamdhamini. Angalia alichokifanya. Mwanzo 31:9. Angalia hapo. Bwana akamnyang'anya Labani mali zake akampa Yakobo. Maana yake mdhamini anaposhuka kukudhamini, anashuka kwenye mfumo unaotumia wewe kutengeneza kile utengenezacho. Bwana akamnyang'anya. Anamnyang'anya nini? Yakobo alikuwa mzalisha mali, lakini mfumo aliyokuwa anatumikia ulikuwa ni mfumo wenye dhuluma. Kwa Bwana akaingia akamnyang'anya aliyemdhulumu Yakobo, akampa zile mali tokea kwenye mali za Labani. Bwana uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasimuonee. Zaburi 119 mstari wa 122. Kwa miaka 14 Yakobo ameonewa, Yakobo amedhulumiwa. Kasome Mwanzo 30, ndivyo anavyosema. Twende Mwanzo 31 nikwambie kitu.
Twende mstari wa 28. Fungua Biblia. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako na mbuzi zako hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana ama ikiwa kilichukuliwa usiku. Hili lilikuwa ni hali yangu, mchana jua likanipata, baridi na usiku usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka haingelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, amekukemea usiku huu. Sema amina kwa Yesu. Kwa Yakobo alizulumiwa. Baba, mama, unahitaji mdhamini. Inawezekana umepitia maisha haya, miaka yako uliyoishi umedhulumiwa, kwa sababu kama kwenye maisha yako hakuna ustawi, umedhulumiwa. Ziko dhuluma nyingine ni za kiroho, andika, hutaziona kwa macho. Kwa macho unaona matokeo, umekwama. Anayekudhulumu mjui. Unaweza ukaona mambo yako yaendi ya kihuduma, mambo yako yaendi ya kibiashara, mambo yako yaendi ya kindoa, mambo yako yaendi ya kiuchumi. Si kwa sababu ufanye kazi, ila kuna mtu anakudhulumu. Vitu vyote unavyoviona asili yake ni ulimwengu wa roho. Ukikosa mdhamini kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utadhoofika. Waibrania 11:3 anasema vitu vyote vilivyoumbwa havikuumbwa katika vitu vilivyo dhahiri, bali viliumbwa kwa jinsi ya roho. Kwa baba, mama, lazima uwe na mdhamini anayekudhamini kiroho. Yakobo alizulumiwa mpaka alipomuita mdhamini amdhamini. Akamwambia, Bwana, pale Betheli niliweka nadhiri, sasa niko mwaka wa 15 naenda mwaka wa 20, naomba Mungu nidhamini. Bwana akamdhamini, akaenda kwenye mfumo uliokuwa na mdhulumu Yakobo, akaunyang'anya mali. Biblia inasema ile Mwanzo 31 tumesoma ule mstari wa 9 hadi wa 13, Bwana akamwambia Yakobo, inua macho yako. Biblia inasema alipoinua macho Yakobo akaona katika ulimwengu wa roho. Andika, mdhamini yupo kiroho. Kabla hajatokea kimwili, mdhamini anakudhamini kiroho. Mali, ustawi wako wa kiroho, ustawi wako wa kimwili vinaanzia rohoni kabla ya mwilini. Wakati Yakobo anachunga, Mungu ameingilia mfumo. Akaleta mabeberu wenye milia milia, akaleta mabeberu wenye maraka maraka, akaleta mabeberu wenye madoadoa wa wapande wanyama wa Labani. Biblia inathibitisha kwamba mfumo wa madoadoa, ukiwa na mdhamini, yeye atakudhamini. Unafanya biashara, una kampuni, atakudhamini. Unafuga, unalima, atakudhamini. Kwa sababu ukimtaka Mungu akudhamini, atakudhamini kama ulivyomwambia. Kwa Yakobo anaposema Mungu utanipa chakula, chakula maana yake uchumi, hakuwa na maana ya ugali. Hata wewe ulipo kutoka kwenu unakula, lakini umekuja hapa Dar es Salaam, umekuja kwenye mji uliopo kutafuta chakula, haina maana sembe, maana yake unatafuta uchumi, na uchumi unaitwa chakula. Bwana utakaponipa uchumi, Bwana utakaponilinda, maana yake Bwana unidhamini kiuchumi nipate uchumi. Yakobo akapata uchumi. Mwisho wa miaka hiyo 20, Bwana akamwambia sasa rudi kwenu, beba familia yako, beba na mali zako, beba na makundi zako, uende.
Mdhamini akikudhamini, hautakaa maisha matupu yasiyokuwa na mali. Andika sentensi. Hutakaa na maisha ambayo hayana mali, kwa sababu swala la uchumi ni la kiroho kabla ya kuwa la kimwili. Kitabu cha Mithali 8:17 hadi 21. Anasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarithishe mali wale wanipendao. Hawezi kukupa mali usipompa nafasi ya kudhamini kwenye eneo hilo. Ndio maana nimesema lengo la kwanza, semesha nadhiri yako ni ya nini? Yakobo akamwambia Mungu, naweka nadhiri, nipe mali. Na wewe leo weka nadhiri, mwaka huu Mungu akupe mali. Weka nadhiri mbele za Bwana, Mungu akupe unachotaka. Unaisemesha nadhiri yako na inatekelezeka. Kosa kubwa ni kwenda bila kuwa na nadhiri ya mdhamini. Yakobo akapata mali. Anasema mali zidumuzo. Mke wake Yakobo Raheli. Raheli alipofahamu kwamba sasa wanatoka Padarani wanakwenda katika nchi ya Kanaani kwa mume wake, akaiba mdhamini wa familia. Raheli anajua bila huyo mdhamini hawatapata ng'ombe, bila huyo mdhamini hawatapata mali. Akamuiba Mungu wa baba yake. Mwanzo 31 mstari wa 30 hadi wa 35. Akaiba huyo Mungu. Anasema basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? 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 Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako na kwa nguvu. Awaye yeyote, haleluya, utakayemuona kuwa nayo hiyo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambua kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua kwamba Raheli ameiba. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago akaviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani alipopapasa hema yote wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ana mdhamini wake, mke wake naye ana mdhamini wake. Yakobo mdhamini wake ni Mungu aliye hai, lakini Raheli mke wa Yakobo hamwamini Mungu wa Yakobo. Yeye anamwamini Mungu wa baba yake. Kaolewa kaja na uchawi, kaolewa kaja na mizimu. Lakini kwa nini Raheli anaiba vinyago? Anajua baba yao amewafundisha kwamba mali walizonazo, utajiri walionao ni kwa sababu ya Mungu huyo wa baba yao. Kwa Raheli anaondoka na mdhamini. Msisitizo wangu, usikose mdhamini wako kiroho, kwa sababu wale wa upande wa pili wanamdhamini. Wale tulioamini tuna mdhamini wetu, na washirikina wana mdhamini wao. Kwa Raheli hapa ni mtu anayetegemea uganga, lakini kaolewa na mtu anayemtegemea Mungu. Kwa huyu mama haelewi kama Mungu wa Yakobo, Mungu wa Betheli ndiye amewabariki. Yeye anajua Mungu wa baba yao ndiye amewapa mali, akamuiba ili mali zile aondoke nazo. Andika, ukiibiwa mdhamini wako, umeibiwa alichobeba mdhamini. Mdhamini wako akiibiwa, maana yake umeibiwa kesho yako. Mdhamini wako akiibiwa, umeibiwa hatima yako ya kiroho na hatima yako ya kiuchumi. Twende Isaya 42 ule mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa Biblia inasema watu hawa waliibiwa nini? Agano la udhamini. Waliibiwa nini? Mambo ya kiroho. Kwa Raheli alipoiba, tunamuona mzee Labani anafata mdhamini wake, anamwambia Yakobo, Mwanzo 31 mstari wa 30, mbona umeiba Mungu wangu? Mbona umeiba Mungu wangu? Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Yohana 10:10, mwizi aji ila kuiba. Shetani kazi yake mojawapo ni kuiba kitu cha Mungu ndani ya mtu. Adam na Hawa waliibiwa mdhamini, wakapoteza Edeni, wakapoteza uchumi, wakapoteza nafasi, wakapoteza kesho yao ndani ya Edeni. Hiyo ni Mwanzo sura ya 3. Kwa hapa Labani amegundua hadai ng'ombe, anadai Mungu. Sio kama mnaelewa. Kitu cha kwanza Labani alichofuata, hakufuata wale vile ving'ombe alivyokuwa nao Yakobo. Shida yake kubwa, kaamka asubuhi, Mungu hayupo, kaibiwa. Nakumbuka miaka ya nyuma, miaka ya 80 na kitu. Mwizi mmoja alibomoa kanisa letu pale kijijini. Kwa ndani ya kanisa letu, kwa mujibu wa imani yetu, tulikuwa na sanamu. Kwa sisi tulipokuwa tunaomba kwa mama wa Mungu. Siku ile tumeenda asubuhi, tunakuta mama wa Mungu kaibiwa. Yule mwizi pale kijijini kwetu akaambiwa ndani ya mama ya Mungu kuna dhahabu. Kwa hiyo akamuiba yule mama wa Mungu, akaenda kumuuza Rwanda. Akamtia ndani ya gunia mama wa Mungu, akaenda. Kwa alipofika kule, kile alichoambiwa kimo ndani ya mama ya Mungu hakimo, kumbe ni udongo. Kwa ikabidi atoke Rwanda kurudi na mama wa Mungu, akaenda kumtupa kwenye poli moja inaitwa poli la Buligi. Lakini tukio lile lilitufadhaisha sana kwa mujibu wa imani yetu. Tukaanza kuomboleza mama wa Mungu hayumo. Baada ya mwezi kama mmoja, watu wakamwokota mama wa Mungu. Basi wakaenda kwa fundi, wakarejeshia shingo yake, wakampaka rangi upya, akarudi kijijini pale Kabale, kijijini kwetu kabisa. Akaletwa amebebwa kwenye machela, nyimbo zinaimbwa, nyimbo zinaimbwa, akarudishwa kanisa. Tulifurahi kwa sababu yeye ndiye tulikuwa tunamtegemea. Imani yetu tumeijenga kwake kwamba ni mwombezi wetu. Labani anamwambia Yakobo, umeiba Mungu. Mbona umeiba miungu yangu? Labani alitegemea miungu yake imsaidie kupata mali za kiuchumi, kupata maisha yake. Kama wana wa giza wanategemea miungu, wewe unategemea nini? Kwa ni kosa kubwa kwa Mkristo kutokuwa na mdhamini wake. Unapoenda kwenye biashara, nenda na mdhamini. Unapoenda kazini, nenda na mdhamini. Unapoenda kwenye kilimo, nenda na mdhamini. Unapoenda shuleni, nenda na mdhamini. Unapoenda kwenye huduma, nenda na mdhamini akudhamini. Mambo ya Walawi 17:7 anasema hawa hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Kuna watu wanayapa sadaka majini. Kuna watu wanategemea mizimu iwadhamini kwenye mifumo ya kiuchumi. Walawi 17:7. Kwa wewe kama unadanganywa kwamba majini hayapo na yasaidii watu, karagabao. Waomba miungu wanaipa sadaka. Waomba miungu wanaweka nadhiri. Hawaendi kichwa kichwa kama wewe unavyotaka kutengeneza maisha yako kichwa kichwa. Early in the morning wanaweka nadhiri zao. Raheli ni mfano mojawapo. Hakuwa tayari kwenda kwa mume wake bila mdhamini. Leo wangapi watu wa Mungu wameoa wachawi? Unashangaa familia yenu hamkuwa na mchawi, lakini unashangaa huko ulikoolewa ama ulikooa umeleta mchawi kwenye familia. Kaja na mdhamini wake. Wakati nyinyi mnaomba, yeye anapiga pacha pacha. Lazima kila familia ijikague na kila mtu ajikague. Yakobo hakujua mke wake kama na mdhamini anaitwa Vinyago. Wakaenda mpaka Betheli. Alipofika Betheli, Mungu akamwambia Yakobo, hakuna ibada leo, waambie watu wote watoe miungu walionayo.
Yule mama Raheli hakuna aliyejua kwamba ana miungu. Akakomaa na ile miungu yake. Matokeo yake wakati anajifungua akafa. Wakati anazaliwa Benjamini, huyu mama akafa. Udhamini wa mdhamini kinadhiri unakuwa kwako endapo utakubali kuwa chini ya agano la udhamini. Ukikataa basi. Udhamini wa mdhamini kinadhiri unakuwa kwako endapo masharti, endapo utakubali kuwa chini ya agano la udhamini. Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Yesu hawezi kuwa mdhamini wako kama wewe hujampokea Yesu kuwa mdhamini wako. Yohana 1:12, wote waliompokea Kristo Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Ndiyo wale waliaminio jina lake, ndiyo wale waliojiweka chini ya udhamini wake, hao hakika atawadhamini. Kwa hapa si swala la Ukristo wako, ni swala la kujiweka chini ya huyo Kristo. Unaweza ukawa Mkristo lakini huna Kristo. Yohana 15:1-6 anasema kaeni ndani mwangu. Maana yake ndani ya udhamini wa Kristo kuna maisha. Kuna aina ya maisha. Ukikaa ndani mwake atakupa aina ya maisha aliyokupangia. Baba, mama, kaa chini ya udhamini. Weka nadhiri zako chini ya udhamini. Mwambie Bwana, mwaka huu 2026, Bwana uwe mdhamini wangu kwenye moja, kwenye mbili, kwenye tatu, miezi 12, majuma 52, Mungu akudhamini. Lakini ukinyamaza, ukakataa kujiweka chini ya udhamini, utapotea. Biblia inasema Kristo, Yohana 3:16, anafanyika sadaka ya udhamini. Yesu anafanyika sadaka ya udhamini. Anakufa msalabani, anamwaga damu yake ili mimi na wewe tuwe chini ya agano la udhamini wa Ibrania 7:22. Yeye anasimama badala ya maisha yako, hutayaendesha bila huyu mdhamini. Mkristo, usikae peke yako. Yakobo anasema Mungu naomba unilinde, Mungu naomba unitunze, Mungu naomba unipe mali, Mungu naomba unirejeshe kwa amani. Naweka nadhiri yangu hii. Jioni ya leo usiache kuweka nadhiri yako ya udhamini ili Mungu akudhamini ndani ya siku 365 za mwaka huu. Lengo la tatu. Lengo la tatu, utumie sadaka ya nadhiri ya udhamini kwa kuibebesha kitu chako cha kiroho ndani ya lango la siku 365 za mwaka. Ubebeshe kitu chako cha kiroho, kitu chako cha kiuchumi, kitu chako unachotaka Mungu akifanye ndani ya mwaka, unakiweka ndani ya sadaka ya nadhiri. Unakiweka ndani ya sadaka ya nadhiri. Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika misho ya nchi. Waovu wakungutwe wawe mbali naye. Bwana asifiwe. Siku 365 ndani ya mwaka ni malango yaliyobeba fursa zako za kiroho, fursa zako za kiuchumi, fursa zako za kielimu, fursa zako za kindoa, fursa zako za kihuduma. Siku 365 ndani ya mwaka ni malango yaliyobeba fursa zako. Kwa Mungu, andika, kabla ya kuumba mwanadamu aliumba siku ili mwanadamu aishi ndani ya hizo siku. Kwa Mungu ameweka siku, na ndani ya kila siku kuna mfumo wezeshi utakao kuwezesha wewe kufikia hatima zako za kiroho, hatima zako za kimwili, hatima zako za kiuchumi, hatima zako za kielimu ndani ya siku. Kwa siku zimebeba kitu.
Ukiipoteza siku moja, umepoteza kilichobebwa ndani ya siku. Andika. Ukiipoteza siku moja iliyobeba kitu cha kimungu kwa ajili yako, umepoteza kesho yako. Lazima kwenye siku yako usome Zaburi 119 mstari wa 122, umwambie Bwana, uwe mdhamini wangu kwenye lango la siku, nipate mema. Yale mema ya kiroho, yale mema ya kiuchumi, yale mema ya kimaisha yamewekwa ndani ya siku zako. Ayubu alipopoteza siku, alilaani siku. Siku ile watu wake walipokufa, siku ile mali zake zilipochukuliwa, akalaani siku aliyozaliwa. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 na sura ya 3 analaani siku. Anasema na ilaaniwe siku ile. Kwa hiyo siku inaweza kubeba baraka na siku inaweza kubeba laana. Weka baraka ndani ya siku zako ili uwe baraka. Yakobo anailaani siku. Ayubu anailaani siku. Kwa nini? Imegeuka kuwa mbaya. Unapoweka nadhiri kwa ajili ya mwaka wako, kwa ajili ya siku 365, bebesha unachotaka hizo siku zibebe. Siku zako ziweje? Ayubu 17 mstari wa 3 anasema, nipe rehani basi, uwe dhamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayeniwekea dhamana? Ayubu anaomba, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, manake nimefika mwisho. Kwa anaomba Bwana amwekee dhamana. Anamwambia Bwana, unidhamini kwa hali ya ugonjwa niliyo nayo, kwa hali ya maisha niliyo nayo, sina kesho tena. Bwana nipe rehani, niwekee dhamana. Roho yangu inazimika, siku zangu zimekoma, kaburi li tayari kunipokea. Ni kweli wako kwangu wenye kufanya dhihaka, jicho langu hukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Nipe rehani basi, uwe dhamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayeniwekea dhamana? Bwana asifiwe. Kwa hapa Ayubu anasema siku zangu zimekoma. Alikuwa amepitia mateso, siku yake na mateso, anaomba Mungu amdhamini. Bwana akamdhamini Ayubu. Twende Ayubu 19 ule mstari wa 25 na 26. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na badala ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili nitamuona Bwana. Kwa Ayubu anawaeleza wale watesi wake, wale waliokuwa na msimanga, kwamba ninayemdhamini anakwenda kusimama. Twende Ayubu 42, mdhamini anasimama. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea ndugu zake, waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu Bwana aliyokuwa ameuleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila moja. 12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 100, kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Unapotoa sadaka ya udhamini, andika lengo Mungu akudhamini katika siku zako ndani ya mwaka kupitia rango la siku, sawasawa na kile ulichoisemesha hiyo siku uliyoiwekea udhamini. Kwa siku inaweza kubeba ulichoibebesha. Andika, siku inabeba ulichoibebesha. Unapotoa dhamaa, sadaka ya udhamini inakudhamini. Anasema nipe dhamana. Ayubu 17 mstari wa 3, Sadaka ya udhamini inakudhamini kwenye mifumo yote ya kiroho iliyokuwa imeinuka against you, kinyume na wewe. Sadaka ya udhamini unapoiweka mbele za Bwana inakudhamini, inaweza kubeba unachotaka ibebe. Kwa ukiiweka siku yako ama siku zako chini ya agano la udhamini la Yesu Kristo, kile ulichokusudia, anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu kutatimiza kusudi la Mungu. Kwa lazima kwanza utake, pili utende, ndipo kusudi la Mungu litatimia. Kwa sadaka ya nadhiri inaposimama kwenye lango la udhamini, itakufungulia lango wezeshi la kukuwezesha kufanya unachofanya ndani ya siku. Zaburi 110 mstari wa 3, lango wezeshi. Maana yake siku yako inakuwa imewezeshwa. Kuna siku ambazo hazijawezeshwa, lakini siku yako wewe baba, wewe mama, itakuwa imewezeshwa. Anasema Zaburi 110 mstari wa 3, watu wako wanajitoa kwa hiari, si kwa uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu wako. Tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake siku inabeba uwezo. Kwa siku yako unaweza kuibebeza uwezo chini ya agano la udhamini, na ikakuletea kile ambacho unataka ikilete. Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri ndani ya siku. Kwa Kristo Yesu akiwa mdhamini wako ndani ya siku zako 365, maana yake atakuwezesha katika kile ukifanyacho ndani ya siku kitakuwa kimewezeshwa. Usije ukaanza siku bila uwezo. Ndio maana tunaamka asubuhi na mapema kujiweka chini ya mdhamini apate kutuwezesha. Lengo la nne la mwisho, utumie sadaka ya nadhiri ili mdhamini akuthibitishe katika nafasi, ili wenye kiburi wasikuonee. Zaburi 119 mstari wa 122 anasema, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Madhabahu inadai sadaka yake ikae madhabahuni, ili mtoa sadaka kwenye hiyo madhabahu asomeke, asomeke mbele za Bwana tokea madhabahuni. Waebrania 11:4 Biblia inasema kwa imani hata Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa, sadaka zake zingali zikinena, zikiwa wapi? Madhabahuni. Unapoweka nadhiri yako, kaweka sadaka, ukamwambia Bwana, kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, naweka nadhiri yangu, na ukaitimiza nadhiri yako, Mungu atakufanikisha. Mifumo ya kiroho inamsoma mtu kutokea kwenye sadaka yake. Sadaka zako zilipo ndipo unaposomeka. Luka 12:34, tunaweza kuanzia 32, anasema msiogope enye kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa na mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Hapa anapoongelea hazina, maana anaongelea sadaka. Sadaka zenu zilipo ndipo unaposomeka. Ukipeleka sadaka zako kwa majini, utasomeka kwa majini. Ukipeleka sadaka zako kwa mizimu, utasomeka kimizimu mizimu. Kitabu cha Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24. Twende 23 mstari wa kwanza uone sadaka.
Balaamu akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balaamu alivyonena. Baraki na Balaamu akatoa sadaka ng'ombe mme mmoja mmoja na kondoo mme mmoja mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Baraki, simama, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakayonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Sema amina kwa Yesu. Balaamu, andika, ni mganga wa kienyeji. Anamwambia mfalme Baraki, simama karibu na sadaka yako ili usomeke. Kwa unapoweka nadhiri ya udhamini mbele za Bwana unasomeka mahali pale ulipoweka nadhiri yako kiroho. Na jioni ya leo huwezi kusomeka kinafasi kama hakuna sadaka inayofanya usomeke. Tunasomeka mbinguni kwa sababu Yesu amefanyika sadaka kwenye lango la mbingu. Damu ya Yesu Kristo ndiye inayofanya tusomeke. Damu inaposimama kama damu ya udhamini, inafanya wewe na mimi tusomeke kwenye malango ya mbingu. Ukitaka uthibitike katika haki, waovu wasikuonee, weka nadhiri kwa ajili ya nafasi yako. Toa sadaka ya udhamini. Shikilia nafasi kiofisi, shikilia nafasi kibiashara, shikilia nafasi kielimu, shikilia nafasi kihuduma, shikilia nafasi kisiasa, shikilia nafasi kiserikali, shikilia nafasi unayotaka kushikilia kwa sadaka. Unayotaka kuishikilia, unaishikilia kupitia sadaka. Ni lazima kwenye hiyo nafasi yako uwe na mdhamini anayekudhamini kiroho kabla ya kimwili. Usikae kwenye kiti cha ofisi bila mdhamini. Usikae kwenye kiti cha ndoa bila mdhamini. Ufunuo 2:13. Hapo ukahapo ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unaonaje uende ukae kwenye kiti cha mganga? Watakuuganga. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, nimekufia, nimekununua, umeniacha ukakaa kwenye kiti cha shetani. Kwa baba, mama, ita mdhamini ukae naye kwenye kiti. Na kitakachofanya mdhamini akae na wewe kwenye kiti ni sadaka yako uliyoiachilia ya kiudhamini. Unapoweka mwanzo wa mwaka ndani ya siku zako 365, maana yako unamwambia Mungu kaa nami. Mwanzo wa mwaka ni lazima tuweke nadhiri zetu, tumwambie Bwana mwaka huu ni mwanzo. Tunaweka nadhiri ya udhamini. Hatudhamini katika yale, hatudhamini katika lile. Tumemwona Mungu aliwadhamini watu wake. Mtu wa kwanza aliyedhaminiwa Mungu ni Ibrahimu. Ibrahimu alidhaminiwa na Mungu. Andika. Udhamini wa kiroho ulimfanya Ibrahimu apate mali toka Misri. Utasoma kitabu cha Mwanzo 12 na Mwanzo 13. Ibrahimu alikuwa tajiri si kwa sababu nyingine, Mungu alimdhamini. Ukienda Mwanzo 26 unaona Mungu anamdhamini Isaka kwenye lango la Gerari, akapata mali kwa sababu yeye mdhamini alimwambia nitakuwa pamoja nao. Kwenye biashara unaenda pamoja na nani? Kwenye kazi unaenda pamoja na nani? Tumemsoma mtu wa tatu Yakobo, Mungu alimdhamini alipokuwa katika ile nchi ya Padanani. Mwanzo 28 utaona, mpaka Mwanzo 31 utaona akapata mali katika nchi ya ugeni. Mtu wa mwisho wa nne wa leo ni Yusufu, Mwanzo 41. Hao nao wataja Mungu aliwapa nafasi. Mdhamini hawezi kuwa mdhamini wako mpaka utakapotambua na kumpa nafasi ya kudhamini. Watu wengi wa Mungu wanateseka kwa sababu hawajampa nafasi mdhamini awadhamini. Ukimpa nafasi mdhamini, anasimama badala yako, anakutetea, anakupigania, anakufanikisha. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, naomba uwe mdhamini, uwe mdhamini wa maisha yangu, ili wenye kiburi wasinionee. Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mlinda Yakobo katika safari yake. Bwana Yesu, naomba uwe mdhamini. Bwana, ukanidhamini, ukayadhamini maisha yangu katika jina lako Yesu.